Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na Zuhura aka Zuchu. Moja ya posti ambayo ameposti Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni majibu ya maswali ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza, yeye na Zuchu nini kinaendelea. Diamond bana amekuja na kulifafanua swala hili na kufunguka ya kwamba yeye na Zuhura kwa sasa ni kaka na dada, sio wapenzi kama tulivyokuwa tunadhani. Lakini Diamond amejibu maswali haya baada tu ya Zuchu kuandika yeye yuko single na mambo mengi kuongelewa kuwa Aaliyah ndo chanzo cha mambo yote haya, wengine wakienda mbali kabisa na kusema hii yaweza kuwa ni kiki ambayo inataka kuzima nyimbo za watu ambayo ni Alikiba na Harmonize. Kila mmoja alizungumza la kwake, lakini Diamond yeye amekuja na kulifafanua na kuweka bayana swala hili kuwa nini kinachoendelea kati ya wawili hawa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond yeye amekuja na kuandika haya hapa ambayo tunaenda kuyanukuu. Ameandika hivi: kwa pamoja mimi na Zuhura tunaomba tuwataarifu ya kwamba kwa sasa sisi ni dada na kaka na sio wapenzi kama mlivyokuwa mnadhani ama wengine kujua. Mnaruhusiwa kuchumbia wanawake kwa wanaume kama tutawalizia, lakini mwe na vibarua vinavyoeleweka, sio mje kutuchuna, maana hatuhongi ovyo. Lion akaweka emoji ya simba. Hayo ndo alikuwa ni majibu ya Diamond Platnumz kuwa yeye na Zuhura, yeye na Zuchu kwa sasa ni kaka na dada, sio wapenzi, sio wachumba tena kama tulivyokuwa tunafikiria na kuzania kuwa wawili hawa wanadeti, kumbe ni kaka na dada kwa sasa. Kwa hiyo jimbo liko wazi, haya majimbo yote yako wazi. Unaweza kwenda kupeleka proposal zako kwa Zuhura, unaweza kwenda kupeleka proposal zako kwa Diamond Platnumz. Lakini amekusii kuwa uwe na kibarua cha maana kwa sababu hawahongi ovyo, sio unaenda pale unaenda kuwachuna. Lakini walimwengu na wao wamekuja akaandika komenti zao nyingi, mawazo yamekuwa ni mengi sana sana, na sisi tukasema de, acha tupitie komenti hizo, wamezungumza nini, wamesema nini walimwengu kupitia ukurasa huu wa Diamond Platnumz. Kama huyu hapa, yeye alikuja akaanza kuandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: nikikumbuka kile kipande mliosema niachike mtasubiri sana, niko pale na ishiwa nguvu. Kile kipande mtasubiri da. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka akasema, nilijua mapema sana eti waliosema nala Zuchu sio kweli, wanazusha. Lakini huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema, kaka ashalamba sukari yote alafu leo anatuachia na sisi, huo ni mtego. Kaka kashalamba sukari yote alafu na sisi anatuachia, huo ni mtego jamani, msiende. Lakini huyu hapa alikuja akasema, kiki tu hiyo, ngoma ya Alikiba isisikike, lakini msanii wako kwa kiki hajambo. Akaweka emoji za kucheka. Lakini nimekaa pale, akaweka emoji za kucheka. Diamond ni mkavu jamani, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa alikuja akasema, wamenyonya nyonya zote, wamenyonya nyonya zote, kamaliza ndo anakimbia. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaandika komenti yake akasema hivi, anayewaza nani? Hamtushughulishi wala hatuwazi upuuzi wenu, maana hamtupi sufuria la ubwabwa na maharage. Lakini huyu hapa, kwani mlikuwa wapenzi? Akaweka emoji za kucheka za kutosha. Mimi nilijua ni mtu na bosi wake, lakini kiki mpaka kwa wanaojiita wakubwa. Huyu hapa alikuja akasema, ila wanasumbua sana, ila wanasumbua sana kukatikiana, hawakuwa wapenzi eti. Akaweka emoji za kucheka. Mbona hatujasubiri sana jamani, mbona hatujasubiri sana jamani, hakuna haja ya kutupa kiti tukae. Lakini mliosoma Cuba na Venus, hii ni kiki au sio kiki?
Lakini mwamba kashatia saini, sasa anaachia mafisi, akaweka emoji za kucheka na namna hiyo zalau hakuna tena hapo, namna hiyo zalau hakuna tena hapo, mnaosubiri niachike niko pale, akaweka emoji za kucheka. Nimekimbia kwenye komenti jamani, mimi nimekimbilia tu kwenye komenti. Wanafiki wakubwa achana nao, wamezidiwa kila mahali, ndo wanatafuta pa kupumulia. Wanafiki wakubwa achana nao hao, wamezidiwa kila mahali, wanatafuta pa kukimbilia. Kiki za kijinga hizo jamani. Mbona kama vile vitakuwa ni vilemba, lakini kiki hizi siwaamini kabisa hawa. Aristotle alisema akusema. Aristotle alisema akusema, akaweka emoji za kucheka, akamalizia kwa kusema da, lakini huyu hapa wana nyimbo tu hao, maana Diamond kasema eti yeye na Zuhura wanasema kwa pamoja. Maana Diamond kasema eti yeye na Zuhura wanasema kwa pamoja eti wanataka watu wenye vibarua, wanataka watu wenye vibarua. Wao hawahongi, huo ni uongo, huo ni uongo jamani. Mbona mapema jamani? Lakini ushamba huo umeacha pazuri kwa Zari the Boss Lady. Huyu alikuwa ni nani? Lakini tuliwaambia akaona eti yeye ni noma, eti alisema Zanzibar hatoki fala. Sasa umekutana na mtoto wa Tandale, hebu acha kupelekeshe. Na kutoka kwenye lebo ndo huwezi, atakudai pesa nyingi sana, utabaki unalia lia tu hapo. Kuna wimbo naachiwa hapo sio bure, lakini kiki za nyimbo hizo wangapi tunasoma komenti tu tujuane. Utatafuta mbingu yako we Diamond kwa uhuni unaowafanyia wadada, lakini hajafata makalio, hajafata makalio, alipenda kifua. Mjue jamani, mie na save video za kumbukumbu. Alifata makalio, hajapenda, hakufata makalio, alipenda kifua. Huyu anasema na save video ambazo zitakuwa kama kumbukumbu. Wewe mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Je, huu ujumbe wa Diamond kwenda kwa Zuchu una aksi mambo ambayo yanatokea kati ya Zuhura na Zuchu. Panapo majaliwa tutakutana hapo baadaye, lakini kama hujasubscribe channel yetu fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia.